Omari Sosha, hongera sana kwa kuanzisha bendi yako binafsi ya Matarumbeta.
Ya, asante sana ndugu yangu.
Umewaza nini hadi kuanzisha grupu hili la Matarumbeta?
Mimi kama Mr. Mike ni shughuli, mimi kazi zangu sana zipo katika mashughuli ya shughuli ya mjini yani.
Ndio.
Kwa hiyo mashughuli ya mjini mimi huwa naalikwa mimi peke yangu, sometimes naalikwa na bendi ya taarabu hizi, naenda kwenye mabendi. Lakini kila shughuli ambayo ninakwenda lazima nione tarumbeta. Tarumbeta moja lazima linogeshe nogeshe. Sasa lakini kwa wanachokifanya naona wanafanya vitu vya kawaida. Alafu mimi wakati nipo katika hii mabendi pia nilikuwa natoka toka kidogo kwenda kwenye hii matarumbeta fulani fulani ya marehemu Kiroboto nishafanya pale. Na yeye ndio Kiroboto ndo alinivutaga kwenye tarumbeta lake. Baada ya kufanya naye Kiroboto nikaona hili jambo, kwa nini mimi nisi Kiroboto ameshafariki. Baada ya kufariki mimi nikaona sasa kwa nini mimi nisianzishe bendi ikaja kusimama zaidi ya vile alivyosimamisha marehemu Kiroboto.
Ndio.
Kwa sababu watu nawaona wanafanya fanya kwenye mashughuli, lakini wanafanya fanya fujo sana, yani wafanye muziki kawa hivyo kama vile tulivyokuwa tunafanya na Kiroboto.
Ndio.
Kwa hiyo Kiroboto kaacha pengo kubwa sana. Sasa mimi nafikiria kuliziba pengo hilo. Sawa.
Bendi yako itakuwa na tofauti gani ukilinganisha na zingine zote za matarumbeta?
Utofauti upo mkubwa sana kwa sababu kwanza sana watasikiliza miziki mikubwa sana, yani wategemea kitu kikubwa sana. Hivi sasa hivi niko mazoezini hapa, ndio tunaandaa jambo hivi soon tu tutatangaziana kuhusu mambo ya uzinduzi wa bendi na kila kitu, yani mitandaoni.
Bendi yako itakusanya wasanii wangapi?
Wasanii takriban 7.
Hao ni wengi sana ukilinganisha na zingine zote za matarumbeta. Kwa nini umeamua kuibuka na idadi hiyo kubwa?
Ndio maana nikasema nataka nifanye vitu tofauti. Ni huo pamoja, hiyo pia ni utofauti kwa sababu kwanza katika mic tuko watu wawili tunaimba. Tunaimba watu wawili, kuna mpiga kinanda live. Tuna mpiga bass, mpiga drums, tuna mpiga vigoma vile vingi vingi vimepangwa hapa mbele. Kwa hiyo tuko wengi, kwa hiyo maana yake tunataka kufanya kitu tofauti. Na hapo sijakutajia dereva wa bendi.
Naam.
Huyo ni wanane.
Naam. Ndio.
Ndio, kwa maana yake tuko kama wanane.
Na bendi yako sasa watakaohitaji wataipata kwa mtindo upi?
Wataona mitandaoni. Kama mimi nina page yangu pia Omari Sosha, Mr. Mike, wataanza kuona mitandaoni sasa inapatikana vipi, namba za simu zitapostiwa. Clip ambazo tunafanya tupo kazini wataziona, maana sio tuambie kwa mdomo tu, watakuwa waone vitendo. Vitendo wataviona kwenye mashughuli ya ambayo kwa mpaka sasa hivi mimi hapa bendi yangu iko mazoezini, lakini ishapokea shughuli kadhaa nazo hapa mkononi za mwezi wa 11 12.
Na tumekuwa tukiona clip nyingi za mastaa mitandaoni wakiwemo akina Diamond Platnumz, akina Mama Dangote, akina Dida. Wewe ukiwa mtumbuizaji pale, unawezaje kupata hii connection kiurahisi hivyo?
Wananiamini, sio kirahisi. Ndio maana kwamba mimi naitwa Mr. Mike. Katika mashughuli mimi nikifika, ndugu yangu, nikifika kwenye shughuli watu wasipoinuka kucheza basi hao watu wamegombana na mwenye shughuli, kwa sababu walipanga, wamekaa huko nyumbani, wamesema bwana tukienda pale tucheze ni tutamkomesha. Yesu akijaga acheze. Lakini hata hivyo watacheza kwa mzuka yangu. Kwa ndio maana wanaita Mr. Mike. Kwa hiyo nilikutana na Dida mimi nimekutana naye kwenye harusi yake, ilikuwa aliolewa na yule ndugu yetu Kumbila Moto. Kwa shughuli ile nilikuwepo mimi pale, nilikuwa na marehemu Kiroboto, nikashika maiki nikafanya balaa sana. Kwa baada ya pale Dida akawa ananipenda sana. Kwa hiyo mashughuli mengi ya mjini mjini au sasa ananipigia simu, bwana Omari, mambo hivi na hivi kwenye baa yake ile, nakwenda na support hivyo. Kwa hiyo hata birthday ya Mama Dangote alinipigia simu Dida akaniambia bwana, naomba twende wote, tukafuatana mimi na yeye ndio tukaenda kule base kwa ajili ya jambo la. Ndio maana mnaona clip zile naimba imba na kina Diamond na kina Zuchu. Zile zilikuwa ndo hizo. Kwa hiyo na baada ya Dida kunipeleka pale akina Zuchu, sasa na wao washaanza kuhamisha nifahamu, na wao sasa matukio yao ananipigia simu wao, wamechukua namba zangu, kwa hiyo tunafanya mabalaa.
Neno la nguvu la mwisho sasa ambalo labda pengine unapenda kuwaeleza mashabiki wako.
Mashabiki zangu, mashabiki wa Mr. Mike OG, mashabiki wa Omari Sosha, wakae mkao wa kula, Ndio tunawapitia jambo hivi sasa hivi tuko mazoezini, lakini wiki hizi hizi tutaanza kuposti mitandaoni, waje katika tuangalie, wachungulie peji zetu Mr. Mike Omari Sosha Instagram kule, Facebook Omari Sosha, ya wataanza kuvipata hivyo vitu, wataanza kuzisikia taarifa zote za bendi yangu.
Asante sana na nikutakie siku njema bwana.
Asante sana ndugu mwandishi.